Mimi nachoambia tu wapinzani wa jamaa zetu wa Kidimbu FC, Makalio akae mbele, shughuli imeisha.
Naam.
Makalio akae mbele, shughuli imeisha. Na ukiona picha maandishi anaenda juu, ujue picha hilo kuchine babuji.
Jaribu kuwatafsiria kidogo kuelewe.
Yani shughuli ishaisha, shughuli ishaisha kwa wale wenzetu wa Hindi ndio wanavyosema kwamba shughuli ishaisha.
Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 mwezi wa 5 ni uhakika nyinyi kupata.
Wao wenyewe sasa hivi ukikutana nao nafasi sana fanya kuuliza bwana mtatufunga goli ngapi? Wao wenyewe ukikutana nao kwambia tutatufunga goli ngapi? Kikosi chao na sisi vitu viwili tofauti. Unapoiongelea Simba kaka, sasa hivi unaongelea kikosi cha bilioni kadhaa kadhaa huko mbele ya safari.
Lakini mkikutana na Yanga mechi inakuwa ni tofauti kabisa, na mara nyingi mechi hii ya watani anayekuwa anaonekana yupo unga ndiye anakuwaga anafanya vizuri kwenye mchezo.
Ilikuwa miaka zamani, sasa hivi tofauti. Wewe Simba hii unategemea kama tutampiga tairi yale, utampiga vita nje ndani. Hii Simba ni nyingine kabisa tofauti na ile ambayo watu waliokuwa wanaitegemea. Hii Simba ni nyingine kabisa, ni nyingine, ni nyingine, ni nyingine, ni nyingine kabisa. Wewe si umeona pale Dani, umeona kabisa Tshabalala lile goli lake kule.
Simba Ulaya.
Siku kulikuwa kuna kuja kimbunga kile siku inaitwa Jojo, na kikumbuka kile.
Jobo, Jobo.
Jobo Jojo.
Jobo.
Ah, mimi nikajua Jojo. Kile kimbunga baada ile goli la Tshabalala hata kilivyoyayuka yayuka mpaka leo umesikia tena kuna kimbunga.
Kwa hiyo goli la Tshabalala limepoteza kimbunga Jobo.
Ah, kimepeperusha kabisa na ule Dube si Dude ndo kaja kuua kabisa.
Nataka nijue gharama ya thamani ya huo mdoli wako Simba Ulaya.
E bana, huyu sikufichi kakaangu. Mimi si huyu jamaa jina lake huyo anaitwa Vincent Kalisekenyeke pale Nyekelela pa Mkatakei Vaba.
Na jina lake anaitwa nani?
Huyu ndo jina lake nilompa mimi.
Mtu wa wapi?
Huyu jamaa ni raia. Yaani nikikwambia kaka, Simba ujue kuna watu na mapenzi ya dhati. Hii ngoma ujue imepanda ndege. Hii ngoma imepanda ndege. Naye rafiki yangu wa kweli Grant ndo kanitumia huyu hapa. Bwana wewe kwa vile na mapenzi yako ya Simba Sports kaniletea huyu hapa. Kaka, Simba katoka ngoma imetoka Scotland, ngoma imepanda ndege hii hapa. Wenzetu ndege sasa hivi.
Bwana Baba huyu.
Ah, huyo Paika Ivaba kaka hatari huyu. Kama na kawaida nakwambia anaitwa Vincent. Palisekenyeke pale Nyekelela pale Mkatakei Vaba. Huyu ndo huyu hapa.
Huyu kwa mfano akienda kwa watani zenu kule anaweza akacheza namba ngapi ukimwangalia alivyofundi fundi?
Huyo. Wewe si unaona bonge la dude namna ile yake, yani mistari ya Simba sasa hivi mpaka viumbe vya ajabu navyo vinataka kushangilia Simba. Si unamuona huyu hapa? Anaamua naye kuishangilia Simba. Si unaona hata mimi kile kitu nilikuwa navaa sasa hivi nimemkabidhi yeye ngoma hii hapa hii. Si umeona hii? Mtu mzito, mtu kashiba, mtu ya watu, mtu mkubwa. Hii si unajua kwa wenzetu rafiki yetu ile B52 Chris Mugalu. Wako jirani jirani na hawa. Wako jirani na hawa.
Piga chuma mbili leo, kapiga chuma mbili leo.
Kama kawaida si mmemwona wenyewe? Si mmemwona?
Yeah.
Mmemwona wenyewe kama kawaida siku zote nikuambieni Chris Mugalu B52 silaha moja hatari sana. Si umeona shughuli yake? Mugalu yule pale watu walikuwa wanambeza. Wote mmeburudika na mmepata starehe ile pale. Simba sasa hivi anayekufunga umjui nani? Anayekukosa umjui nani? Simba siku zote mimi nakwambieni moto ule mchibuyu. Si umeona wenyewe?
Morrison naye pia kama alikuwa anatiatia katika mchezo leo.
Amoson ule pale si unajua akili msomi, afu ule ni mzee wa kukela, yeye anacheza na move za watu. Yule alikuwa anawalegeza kimtindo. Si unajua Simba sasa hivi staili yetu goma la vivo kucheza kwa hivyo, yani unaangalia ucheze kwa staili gani mradi upate matokeo. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Siku zote mimi nilikuwa nakwambieni mlikuwa mnachukulia poa.
Kaka,